Kenya inatuma jopo la maafisa wake huko Lebanon kwenye ubalozi wake mdogo mjini Beirut kufanya uchunguzi kuhusu raia wake wanaodaiwa kunyanyaswa. Hatua hiyo inatokea baada ya shirika la habari la kimataifa CNN kufanya uchunguzi kuhusu shutuma kwamba wanawake raia wa Kenya wanaofanya kazi za ndani Lebanon wamenyanyaswa na mwakilishi wa heshima wa kidiplomasia wa Kenya na mshauri wake. Dazani za wanawake waliohojiwa na CNN na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali huko Beirut wanadai kuwa walipigwa, kutukanwa na kulipishwa gharama za juu kwa ajili ya huduma za ubalozi na hata kuambiwa kufanya kazi za ngono ili kuweza kupata pesa za kuwasaidia kurejea nyumbani kwa hiari. Lakini maafisa wa ubalozi mdogo ambao wote ni wa Lebanon wamekanusha shutuma hizo. Taarifa zinasema kwamba jopo la maafisa kutoka ubalozi wa Kuwait ambao unasimamia ubalozi wa Lebanon unakwenda Beirut kufanya uchunguzi wa kina. "Tunapanga kwenda Lebanon kufanya uchunguzi mwanzoni mwa wiki ya kwanza ya Agosti kwa sababu njia zetu za ndege kwa sasa zimefungwa," balozi wa Kenya nchini Kuwait Halima Mahmud ameliambia gazeti la Daily Nation. Mwezi uliopita zaidi ya wahamiaji 100 wa Ethiopia walifukuzwa kutoka ubalozi wao wa Beirut wakati wa mzozo wa kiuchumi huko Lebanon ulioongezeka kutokana na maambukizi ya virusi vya korona.